Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Siku zote unapotaka kuchukua mkopo kwa ajili ya biashara, hakikisha unakidhi vigezo vya kukopa. Usichukue mkopo kwa kuwa kuna benki au taasisi inayokushawishi kukopa wakati hauna vigezo vya kukopa. Wakati mwingine taasisi zinakopesha fedha huwa zinafanya kampeni ya kutafuta wateja wa kukopa na hivyo hulegeza masharti ya kukopa. Kama utachukua mkopo na biashara yako haina vigezo vya kukopa, unaweza kujikuta kwenye matatizo makubwa ya kurudisha mkopo. Kuna vigezo 7 ambavyo kama biashara itatimiza kimoja au zaidi, kuna uwezekano mkubwa wa biashara kutumia fedha zilizokopa kwa mafanikio makubwa. Vile vile, biashara yenye vigezo mara nyingi haipati shida ya kurudisha mkopo ambao imekopa. Kigezo cha kwanza ni pale unapotaka kupanua biashara. Hii huwa inatokea kuwa bidhaa au huduma zako zina mvuto mkubwa kwa wateja, na hivyo mara kwa mara kunakuwa na upungufu wa bidhaa au huduma. Ili kuongeza wingi wa bidhaa au ubora wa huduma, unahitajika mtaji ambao hauna. Katika hali kama hii, unaweza kuchukua mkopo kwa ajili ya kuongeza wingi wa bidhaa au kupanua huduma kwa wateja. Kigezo cha pili ni pale unapotaka kujitengenezea sifa ya kukubalika kukopa. Kama unaona dalili za biashara yako kupanuka siku za usoni kutokana na bidhaa au huduma kukubalika na wateja, ni vizuri kujenga mazingira mazuri ya kuweza kukopa siku za usoni. Unachofanya ni kuchukua mkopo kidogo kidogo ya kupanua biashara na kurudisha ili kujenga uaminifu kwa benki au taasisi inayotoa mikopo, na hapo baadaye unaweza ukachukua mkopo mkubwa. Kigezo cha tatu ni ununuzi wa vifaa vya kufanyia biashara. Ununuzi wa vifaa mbalimbali vya kuendesha biashara kama mashine, magari, vifaa vya tehama au kama vile kompyuta na kadhalika huhitaji mtaji wa kutosha. Kwa kuwa vifaa husaidia maendeleo na upanuzi wa biashara, hiki ni kigezo kingine cha kuchukua mkopo. Kigezo cha nne ni kupanua sehemu ya kufanya biashara. Huwa inatokea kuwa biashara inapanuka haraka sana kwa muda mfupi na hivyo kulazimika kuongeza idadi ya wafanyakazi. Vile vile sehemu ya kuweka bidhaa zinakuwa finyu. Hii ni habari njema kwa kuwa biashara inapanuka, lakini haiwezekani kuachia hali ya ufinyu wa sehemu ya kufanya biashara iendelee kuwepo. Kama biashara haina fedha za kutosha kwa kufanya upanuzi wa sehemu ya kufanya biashara, basi hiki ni kigezo kingine cha kuweza kukopa fedha. Kigezo cha tano ni kama kuna fursa kubwa ya kufanya biashara. Wakati mwingine fursa hutokea ya kufanya biashara mpya na huwezi kuiwacha ipotee kwa kuwa huna mtaji wa kutosha. Kinachotakiwa kufanya ni kufanya hesabu ya fedha inayohitajika kukopa na kulinganisha na mapato yatakayotokana na hiyo biashara ya fursa. Kama mapato ya biashara mpya yanazidi gharama ya kukopa fedha benki, basi hiki ni kigezo kingine cha kukopa fedha. Kigezo cha sita ni pale biashara inahitaji wafanyakazi wenye ujuzi na uzoefu. Biashara inapoanza huwa inakuwa ni ndogo na wafanyakazi wachache wanahitajika. Biashara inapoanza kupanuka huhitaji wafanyakazi wenye taaluma na uzoefu mkubwa. Hawa wafanyakazi ni muhimu kwa ukuaji wa biashara, lakini mahitaji yao ya kifedha ni makubwa. Katika hali kama hiyo, inashauriwa kuajiri wataalamu, lakini pia kuwapeleka wanafanyakazi waliopo kwa masomo zaidi. Haya mambo ya wafanyakazi yanahitaji fedha zaidi.
Na hiki ni kigezo kingine ambacho unaweza kukopa fedha benki. Kigezo cha 7 kinahusu matumizi ya teknolojia mpya. Biashara inapokuwa, kunakuwa na umuhimu wa kubana matumizi na kuongeza uzalishaji. Hii maana yake ni kuwa ufanisi mkubwa huhitajika katika biashara. Wakati mwingine ufanisi hupatikana kwa kutumia teknolojia mpya ambayo ni ghali kununua. Kama hauna mtaji wa kutosha, hiki nacho ni kigezo kingine cha kukopa fedha benki. Ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kutekeleza vigezo vya benki kwa madhumuni ya kupata mkopo. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.